Fanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Tunategemea zaidi nguvu ya mashabiki wetu, na miongoni mwa sababu ambazo ziliwafanya CAF, FIFA pamoja na AFL kuleta uzinduzi wa michuano hii ni kutokana na nguvu tuliyokuwa nayo mashabiki wa Simba. Itakuwa ni fedheha na kwenda kwenye siku ya uzinduzi uwanja mtupu ama uwanja kuna mapengo, itakuwa noma tena aibu kweli kweli. Utawafanya wale ambao wameichagua Tanzania, wameichagua Simba kuwa mwenyeji, wajione aibu wao wenyewe na wajiulize mara mbili mbili, wameichaguaje Tanzania, wameichaguaje Simba, wameichagua kwa nini Benjamin Mkapa? Sasa tusiwapelekee watu wakaingia kwenye hiyo fedheha ya kujiuliza ilikuwaje tukaja huku watu wamedorora. Lazima tukaoneshe ukubwa wetu, na hili sio swala la Simba kupiga ramli. Tunafahamu namna ya kujaza Benjamin Mkapa, tunajua namna ya kununua tiketi. Tukutane tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Yako mambo mengi ya kihistoria tunakwenda kuyazindua siku hiyo. Kwanza tunakwenda kuzindua michuano hii, lakini pili tunakwenda kuzindua Benjamin Mkapa. Nyote mnafahamu kwa zaidi ya miezi 5 Benjamin Mkapa amefungiwa, inafanyiwa marekebisho. Inafanyiwa marekebisho ili sisi Simba Sports Club twende tukautumie huu uwanja, na tumetoa fedha zetu kugharamia uwanja kutengenezwa. Kwa lazima tukatumie fedha yetu tarehe 20 ya mwezi wa 10 dimbani Benjamin Mkapa. Kuelekea katika siku hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, na jingine la umuhimu, hii ni African Football League ya kwanza kabisa duniani, ni ya kwanza na inashirikisha vilabu 8 pekee barani Afrika. Mwakani na miaka ijayo timu nyingi zitaongezeka kwenye African Football League. Haitakuwa na thamani kama hii African Football League ya mwaka huu. African Football League ya kwanza yenye thamani ambayo imeshirikisha watu 8 bora tu, yani ni 8 tu ndio ambao tunashiriki hii michuano. Kuanzia mwakani na miaka kuendelea huko mpaka wakina Ihefu watakuwa wanashiriki. Itakuwa ni African Football League, lakini haitakuwa na thamani kama hii ya sasa hivi ya watu 8 tu. Sisi na wenzetu 8 ndio tunaoshiriki hiyo michuano. Kwa hiyo sio swala la mtu kukaa nyumbani, sio swala la mtu kukosa, yani ni timu 8 tu katika nchi karibia 50 ngapi Afrika tupo? 56. Katika timu 50, katika nchi 56 Afrika, Simba Sports Club ni moja kati ya timu 8 tu ambayo inakwenda kushiriki. Mwakani itakuwa ni African Football League ya Sanda Kalawe, kila mtu kashiriki, lakini hii ni ya watu bora tu. Super 8 tupo kwenye hiyo michuano. Unakaja nyumbani mwana Simba, twendeni tukajivunie Simba yetu, tukamuoneshe Patrice Motsepe kwamba sisi ni Simba Sports Club, tukamfanye Wallace Karia ajivunie kuwa na Simba Sports Club katika nchi yake. Kuelekea katika mechi hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, viingilio tumepanga kulingana na sababu kuu mbili. Ya kwanza, hadhi ya mechi yenyewe, lakini ya pili tumeangalia zaidi vipato vya watu wetu. Kila mtu apate, kila mtu apate, kwa maana mtu aje aione Simba aenjoy, lakini tumeangalia vile vile na mfuko wa watu wetu. Viingilio katika mchezo huu Platinum ni shilingi 200,000. Platinum mara kadhaa tumekuwa tukifanya 150,000, lakini safari hii kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe na huduma zimeongezeka maradufu zaidi, Platinum ni shilingi 200,000. Na hawa kama kawaida wanapata a special gift kutoka Simba Sports Club pamoja na usafiri kutoka hotelini mpaka uwanjani, na uwanjani pale watakuwa wanakula maisha na kina Motsepe mpaka baada ya mechi wanarejea tena hotelini. Baada hapo wanasambaa kwenda nyumbani. Na kwa wale ambao wanahitaji tiketi ya Platinum, niseme tu kwamba muda wao wa kuweka oda ama kulipia ni huu. Ukichelewa unakuta mwana si wako. Jana bwana sio, nimepokea shilingi 200,000 ya mtu kutoka Marekani anaitwa Hamed Rashid.
Ameniambia bado hamjaanza kuuza, lakini niambie tu ni shilingi ngapi. Nikamwambia ni shilingi 200,000. Akanitumia 200,000 na ya kutolea siri yangu nimeshamlipia na kumwekea oda. Sasa huyo ni mtu yuko Marekani, ameshalipia tiketi yake ya Platinum. Wewe subiri subiri ukute mwana si wako, alafu baadaye wanasema hebu niangalizie hata moja. Tuwaambie tu ya kwamba Platinum zinakimbia kweli kweli. Wanaohitaji tiketi ya Platinum muda wao ndo huu. Namba simu iko hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Piga simu, weka oda yako, tuma fedha yako, subiri kwenda kuandika historia ya kumuona mnyama tarehe 20. Hatutakuwa na VIPA uwanjani kwa sababu lile jukwaa limechukuliwa maalum na watu wa CAF na FIFA. Kwa hiyo kutakuwa kuna delegation maalum katika eneo lile. Na kwa mantiki hiyo tutakuwa na VIPB kama kawaida pale chini, na VIPB itakuwa ni shilingi 40,000. Kwa hiyo watu wapambane mapema kuchukua tiketi zao za VIPB. Tutakuwa na VIPC shilingi 30,000, na vile vile tutakuwa na orange ama machungwa kwa shilingi 10,000, na mwisho kabisa ni shilingi 7,000 mzunguko. Kwa hiyo huo ndio mtiririko wa tiketi zetu. Ukiangalia hatujaweka bei za kausha damu wala bei za tamaa. Tumeangalia ukubwa wa jambo lenyewe, lakini vile vile tumewajali zaidi mashabiki wetu. Sisi ni timu ya watu na lengo letu kuu ni kuona watu wanakuja uwanjani kwa wingi, na unapokuwa mwenye nchi lazima uwajali watu wako. Kwa hiyo ni 200,000, 40,000, 30,000, 10,000 na mwisho kabisa ni shilingi 7,000. Kuelekea katika na tiketi zimeshaanza kuuzwa kuanzia hivi sasa. Hapa ninapozungumza na wewe tiketi zinapatikana katika vituo vyote. Wakati nakuja huku nikawasiliana na Lampard pale Kariakoo Msimbazi, kwenye jengo letu la Simba Sports Club, akanambia nasubiri mtangaze tu nianze kuuza. Tayari na fonti za kutosha, muuzaji yuko hapa, nina kadi za kutosha. Kwa hiyo wanaohitaji kununua tiketi muda na huu, usisubiri foleni na usisubiri mambo yakawa mengi ndo uanze kupambana. Nunua tiketi yako mapema, itunze, ufurahie kuja kumuona mnyama hapo baadaye. Kawaida yetu tunapokuwa na tukio kubwa kama hili ni kufanya hamasa kwa ajili ya kuitangaza mechi yetu, kwa ajili ya kuifanya mechi yetu kuwa maarufu, lakini kama haitoshi kuuza bidhaa yetu ambayo ni mechi husika. Na kuelekea katika wiki ya kispika, niseme tu kwamba safari hii tutafanya hamasa ambayo haijawahi kufanyika na sisi Simba wenyewe tangu tumeanza kispika. Tutazunguka Dar es Salaam nzima kufanya hamasa. Hata tiketi zikiisha tutaendelea kufanya hamasa, kwa sababu lengo letu ni kuwaonesha CAF, FIFA na AFL kwamba hawakukosea kuileta Tanzania kwenye kuuza bidhaa husika. Tarehe 14 itakuwa ndio uzinduzi rasmi wa wiki ya kispika ama wiki ya hamasa, na hapa tutakuwa na tukio maalum ambalo tutakwenda kuzindua wiki ya hamasa katika fukwe za Coco ama Coco Beach, na hii tunaiita AFL Simba Beach Bonanza. Tushawahi kufanya shughuli kama hii Coco, lakini tuliifanya kwa udogo. Safari hii tunakwenda kuifanya kwa ukubwa wake. Tunakwenda kuiteka Coco Beach yote ile, kuanzia mwanzo huku Msasani mpaka mwisho kule Mikocheni. Simba Sports Club tunakuwa tunatamalaki eneo zima lile, tunakuwa na shughuli mbalimbali tunafanya pale, lakini kama haitoshi tutakuwa na mechi mbalimbali za matawi ya Simba na makundi ya Simba kwa ajili ya kutengeneza umoja. Na katika pointi hizo tutakuwa na wauza tiketi ambao kazi yao ni kuwarahisishia mashabiki kununua tiketi, lakini vile vile tutakuwa na watu wa NMB. Kumbuka tunaubia nao kwenye kuwakatia watu Kadi za Simba Sports Club pamoja na benki ya CRDB, bila kuwasahau wauza jezi watakuwepo pale kutoka Sunderland. Kwa hiyo huduma zote zitapatikana tarehe 14 Coco Beach siku ya Jumamosi, inaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Tunakwenda kuogelea, tunakwenda kufurahia, tunakwenda kuambiana mambo mema ya Simba kuelekea kwenye African Football League. Mwenye nguo ya kuogelea njoo uogelee, lakini kama unaweza kuogelea usituletee tabu kwenye shughuli yetu. Kama maji huyawezi, utakaa pembeni unakula miogo na kucheza vingoma mbalimbali. Wanaojua kuogelea wataendelea kuogelea. Hiyo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 10, itakuwa ndio uzinduzi wa Kispika. Lakini uzinduzi huu wa Kispika utaanzia makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi pale. Tutaanza na maandamano. Hii wiki ni wiki yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ataona tunamkera, kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana wivu, tunasema wazi kwamba hii haiwahusu. Unaona tabu, unaweza kusogea hata mkoani Tanga ukajificha. Simba tukimaliza mipango yetu utarudi. Tutaanzia makao makuu ya Simba Sports Club. Tutaanza maandamano, magari kama 200 hivi ya msafara. Miguna hayafiki 200? Yanafika. Magari kama 200 hivi msafara kuelekea Coco Beach, tukikatiza mitaa mbalimbali na vibali vyote tunavyo. Yaani tuna haki ya kufanya chochote katika nchi hii kwa sababu tumefuata misingi ya sheria yote. Kwa hiyo tutaanza msafara wetu katika makao makuu ya klabu mdogo mdogo.